Pam pam pam. Hey, jamani, karibuni sana wajukuu zangu vipenzi, karibuni sana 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 sana, mara nyingine tena nawakaribisha, lakini kwa nyie wageni ambao ndo mmeanza kunitembelea hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga. Darasa la leo ninafundisha ama ninaelekeza kuhusu maua mazuri ambayo ukiyapanda nyumbani kwako yatakuletea mvuto mkubwa. Na imani ulishawahi kusikia kuhusu hii habari kwamba kuna baadhi ya miti ama maua utakapopanda nyumbani kwako yanaweza kukuletea matatizo. Kuna watu kwenye miji yao wamepanda maua ambayo yanapelekea ugomvi kila kukicha, familia inakuwa haina amani. Ama kuna maua ambayo ama miti ambayo imepandwa sehemu ambayo upo ama unaishi, hiyo ndo inapelekea labda familia hiyo ikose baadhi ya riziki za kila siku. Mtu anatoka kwenda kutafuta riziki zake anakosa. Familia pia ndo hivyo, inakuwa inakosa riziki. Lakini unaweza ukawa unatafuta yaani tatizo ni nini ambalo linapelekea wewe kukosa riziki zako. Kumbe chanzo kikubwa ni miti ama maua ambayo umepanda nyumbani. Sasa leo nataka nikupe siri ya maua baadhi hapa ambayo nimekuwekea. Kuna maua mengi sana, lakini haya maua ambayo utayaona yatakuwa yanapita hapo kwa skrini. Yatazame kwa makini sana. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe ua ambalo utalipenda na ukalipanda nyumbani kwako, ukalipanda katika ofisi yako, ama ukaliweka ndani ya ofisi yako ama nje ya ofisi yako. Utaona mabadiliko makubwa sana katika hiyo sehemu ambayo wewe unaishi ama sehemu ambayo unafanyia kazi. Tazama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naendelea kuyatazama haya maua yanavyopita kadi wewe unavyoweza. Na nimeziweka hizo picha makusudi kwa sababu nisingeweka picha nikaanza kutaja sijui mara ua ambalo linaitwa ulimi mama mkwe, mara sijui ua linaitwa sijui mgomba, sijui mara linaitwa nini, usingeweza kuelewa. Ndio maana nimeamua kuweka picha ili uanze kutazama picha moja, yani moja baada ya nyingine. Kwa hiyo wewe unaendelea kunisikiliza, lakini endelea kutazama picha ambazo zinakuwa zinapita. Kwa hiyo usije ukapeleka mbele na usije ukaweza kufanya namna yote ya kutokuweza kuyaona hayo maua yote ambayo yanapita hapo mbele ya hii screen. Kwa hiyo endelea kutazama hayo maua na pia endelea kusikiliza maongezi yangu ambayo nazungumza hapa ama naongea. Sasa haya maua ni jinsi gani utaweza kuyapanda? Haya maua utaweza kupanda kawaida tu, unaweza ukapanda katika kopo ama unaweza ukapanda sehemu ambayo ni nzuri, yani chini ukachimba vizuri ukazungushia lile ua, kama ni matofali likaa katika sehemu yake sahihi. Lakini ningekushauri tu uweze kupanda kwenye kopo ambalo ni zuri, ambalo litaweza kustawisha. Na kama hujui namna ya kulea ua ama kutunza ua, tafadhali nenda kwa watu ambao wanafanya hizo shughuli, wataweza kukusaidia wewe namna gani ya kuweza kupanda maua, lakini namna gani ya kuweza kulea maua. Zoezi lingine ambalo linafuata, itatakiwa uende ukatafute pesa zile, pesa za zamani ambazo ni salafu, pesa za sarafu. Ukipata pesa za sarafu, sio pesa za noti za zamani, pesa za sarafu zile za zamani. Ukipata hakikisha hiyo pesa iwe rangi ya shaba, ama tuseme shaba ile ambayo inakuwa ni aina kama ya gold, ama tuseme iwe na rangi kama ya shilingi 100. Na imani nikisema 100 kila mtu anajua, ama niseme hivi, Iwe na rangi ambayo ni rangi ya gold. Sio gold, lakini iwe na rangi ya kama gold. Hapo tutakuwa tumeelewana, yani rangi ya dhahabu. Hapo tutakuwa tumeshaelewana. Kwa hiyo hiyo pesa, kitu ambacho kitatakiwa, itatakiwa uichimbie kwenye hilo ua. Chimba kabisa shimo ambalo ni refu kidogo, kwa hiyo iweke humo. Ukishamaliza, hakikisha sasa unafanya juu chini kulilea ua lako. Asubuhi unamwagilia, jioni unamwagilia. Nimekuambia kama hujui, hakikisha unakwenda sehemu ambayo wanatengeneza hayo maua ama wanapanda maua mbalimbali. Kamuulize yule mtu namna ya kuyalea, ataweza kukusaidia, kwa sababu binafsi kila mtu anakuwa na ujuzi wake. Wewe umepewa ujuzi huu, mwingine kapewa ujuzi huu. Ukianza kuniuliza sasa mimi hilo ua nitafanyaje ili likue, na mimi mwenyewe sitoweza kukueleza sasa hivi, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa maua. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa ufanye wewe, inatakiwa ndio kamuulize yule mtu ambaye ana uwezo wa kurutubisha maua. Ukililea vibaya likasinyaa, basi hata kipato chako kitaweza kusinyaa. Na ndio maana mara nyingi huwa nazungumza kwamba usifanye vitu kwa kujaribu, fanya kitu ambacho unaweza kukifanya, ila usifanye tu kitu ili mradi. Kwa hiyo kila kitu huwa kina faida, lakini kinyume kunakuwa kuna hasara. Kwa hiyo kama hutoweza kulea hilo ua, ni vema ukaacha kabisa kulitumia kwa design hiyo ambayo nimekuambia. Kwa hiyo kama utaweza kulitumia, itatakiwa ufanye hivyo ambavyo nimekuelekeza. Utaona mabadiliko makubwa sana, na pia hautoweza kujutia kulijua hilo ua utakalolichagua wewe kulitumia. Na kuna kitu ambacho pia labda ulikuwa unashangaa kwa nini unafika katika ofisi unakuta mtu kaweka ua fulani, alafu lile ua linakuwa sio fake, unakuta ndio hivyo kabisa lina udongo na nini na nini na kaa ndio hivyo. Watu wanaweka maua kwa sababu ya kazi mbalimbali, wanaweka mivuto kwenye ofisi zao, wanaweka maua hayo ili kama ulinzi katika ofisi yao ama kujikinga na labda mudi mbaya, kuwa na stress ama na nini na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Usipande tu maua ili mradi, ama usipande tu miti nyumbani kwako ili mradi, eti kwa sababu jirani kapanda ule mti ni mzuri sana ama ni gharama sana, basi na mimi niende nikachukue nikapande. Uwe mwangalifu na pia uwe na tahadhari. Kuna baadhi ya miti mingine unaweza ukafika ukakata tu hata kipande, lakini hukuwa hata na nia mbaya, ikawa ni kosa, ukashangaa kizazi chako chote kinapukutika. Yaani watoto wanaanza hata kufa mfululizo, watu wako wa karibu wanaanza kufa mfululizo, wale ambao wanakaa katika labda jirani na hiyo sehemu nyumba yako ama nini, ama wewe mwenyewe watoto wako unakuta ukizaa unazaa wanakufa, ama ukibeba mimba hivyo zinatoka, huwezi ukajua. Ama kwa mwanaume unajikuta ndo hivyo, labda uzalishi, ama ukioa hakuna mwanamke ambaye unakaa naye, kumbe ulifanya tu kitu ambacho wewe hukujua. Na kuna upande mwingine pia naweza nikaeleza kwa wale ambao huwa wanashangaa kwamba wanaelekezwa, nenda katafute ua fulani, lile ua litakwenda kukusaidia 1 2 3, ama nenda katafute dawa fulani, ile dawa itakwenda kukusaidia 1 2 3, inapatikana sehemu fulani na hivi na hivi. Unanyanyuka tu mzima mzima, unafika pale, unachuma, unatumia, baadaye unarudisha feedback, mbona mimi haijanisaidia? Kila kitu huwa kinakuwa kina taratibu jamani. Inatakiwa yale maeneo unapokwenda, labda kama ni kuchuma au kufanya nini, kuna taratibu ambazo zinakuwepo. Miti mingi ama maua mengi kunakuwa kuna viumbe wake ambao wanakuwa ni walinzi ambao wanakaa hayo maeneo. Kama sisi ambavyo tunamiliki majumba na nini, na wao ni viumbe tu ambao hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo huwa wanaamua tu kuenda kwa sehemu fulani na wanakuwa wanakaa hapo na wanatulia hapo. Kwa hiyo unapokwenda wewe na fujo zako kufanya vitu ambavyo havieleweki, kwa hiyo lazima utapata tu adhabu ambayo haieleweki. Ndio maana unaambiwa kwamba Hata kwenye mapolipoli, sijui sehemu za miti miti, sijui wapi, usipende tu ovyo ovyo tu kwenda kukojoa. Wengi wanapata matatizo kwa sababu hiyo. Huwezi ukajua hiyo sehemu labda ilitupiwa nini ama ilikalishiwa kitu gani. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia. Basi niwaache muendelee kuyatazama hayo maua vizuri kwa makini hadi mwisho wa hii video, na imani mtaenjoy.